Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi mbalimbali wateule Ikulu Chamwino Dodoma, ambapo amesema ataendelea panga pangua ya kuisuka serikali mpaka pale itapopatikana laini iliyokaa sawasawa katika kila sekta. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amenukuliwa akisema bado tunacheza draft la kupanga serikali, ndivyo inavyotakiwa kwa sababu nitaendelea, ni adjustment. Ukiona mambo yanakwama hapa unaona just pale, unakwenda mpaka utapata line iliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya hivyo mpaka pale line itakaa sawa sawa katika kila sekta. Mativila alifanya kazi nzuri na TANROADS, nikaona nimpandishe aende TAMISEMI akashughulikie na miundombinu. TAMISEMI ni dude kubwa sana, lakini watu ni wachache. TAMISEMI na TARURA tunajenga mashule, vituo vya afya. Nikaona tunahitaji mtu wa kusimamia miundombinu inakwenda sawa sawa, tunahakikisha inajengwa kwa thamani ya fedha tunayoipeleka huko. Kamishina wa Kuliamba unakwenda utalii, sababu ni moja tu, kuna jeshi la USU na kila siku tunasikia kesi za jeshi la USU, mara wameingia nani, mara wameuana, mara wameteuliwa wenyewe, mara hifadhi sijui imefanyaje. Sasa wewe ni mwanajeshi mwenzao, kasimamia nidhamu ya jeshi USU, hiyo ndiyo kazi yako mahususi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi mbalimbali wateule Ikulu Chamwino Dodoma, ambapo amesema ataendelea na panga pangua ya kusuka serikali mpaka pale itapopatikana line iliyokaa sawa sawa katika kila sekta. Viongozi wa nchi za Afrika wakiongozwa na Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Senegal Macky Sall wameutembelea mji mkuu wa Ukraine Kiev kama sehemu ya ujumbe wa amani unaolenga kuanzisha juhudi za kumaliza uhasama kati ya nchi ya Urusi na Ukraine. Viongozi hao wa nchi za Afrika wameanza juhudi zao za kusuluhisha, ambapo watakutana na rais wa Ukraine kisha rais wa Urusi Vladimir Putin, kila mmoja peke yake. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa na wajumbe wenzake tayari wameshawasili nchini Ukraine kwa ajili ya mazungumzo na Rais Vladimir Zelensky yatakayofanyika Ijumaa, na kisha wanatarajia kukutana na Rais wa Vladimir Putin wa Urusi hapo kesho Jumamosi mjini St. Peters. Viongozi wa nchi za Afrika watapendekeza hatua za kujenga hali ya kuaminiana ili kuleta amani. Hatua hizo ni pamoja na Urusi kuyarudisha majeshi yake nyuma, kuziondoa silaha zake za nyuklia kutoka Belarus na kuweka kando hati ya mahakama ya kimataifa ICC ya kukamatwa kwa Rais Putin, pamoja na kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa katika nchi ya Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye viongozi wa nchi za Afrika wakiongozwa na Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Senegal Macky Sall wameutembelea mji mkuu wa Ukraine Kiev kama sehemu ya ujumbe wa amani unaolenga kuanzisha juhudi za kumaliza uhasama kati ya nchi ya Urusi na Ukraine. Na